Mfano leo insha Allahu taala tumeona katika khutba aliyotoa ndugu yetu Ali Abubakar namna gani Jufri alivyokuwa anazungumza maneno ya uongo. Jufri mbele za watu, si mara moja si mara mbili, anadanganya watu. Hilo la kwanza.
Huyu mtu anajulikana, Jufri maaruf, anajulikana ni mtu kadhabun na ni jitu zindiq, na haya mulibainishiwa miaka hiyo mengi sana imepita na walimu wetu.
Mtazameni Jufri katika mazungumzo yake, katika mawaidha yake na katika khutba zake. Mwenyezi Mungu mpaka haya amentoa kwa jinsi namna anavyomchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
سأل الصحابة أين ندفن رسول الله؟ فمنهم من قال في البقيع، وروى الإمام مسلم في صحيحه أن بعض الصحابة قالوا ندفنه عند منبره، أي في مسجده.
لا وجود لهذا الحديث في صحيح مسلم، بل هذا الحديث من رواية حسين ابن عبد الله ابن عبيد الله بن العباس. وقال البخاري عنه كان يتهم بالزندقة. أفهكذا تكون العصبية للرأي والمذهب بأن ننسب روايات الزنادقة إلى صحيح مسلم؟
Na haipo katika Sahihi Muslim, bali haya ni maneno ya riwaya ya Hussein bin Abdullah bin Ubaidillah bin Abbas, ambaye Bukhari amesema kuhusu yeye alikuwa akituhumiwa kwa uongo. Basi yawafikilia nyinyi kutegemea rai na madhehebu mpaka kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya urongo katika Sahihi Muslim?
Jambo la pili, Jufri huyu huyu ananukuliwa na mmoja katika hawa masufi kwamba Jufri, Habib Ali Jufri anasema walipokuwa wanamkosha maiti pahala fulani, yule maiti alikuwa anageuka mwenyewe huku na huku. Ananukuliwa Habib Ali Jufri, uongo mwingine wa Jufri huo.
Na ndio wale mabwana kubwa. Hata Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad, Habib Ali Jufri sema aliwahi kumuosha kule Jidda. Habib Ali Jufri sema aliwahi kumuosha kule Jidda. Habib Ali Jufri sema aliwahi kumuosha kule Jidda. Basi asema aliona nuru kutoka mbinguni. Anasema kitu cha ajabu ilikuwa sisi hatumzungui, huzunguka mwenyewe. Yeye mwenyewe hujizungua, akitakuoshwa huzunguka huku. Yaani mwenyewe na mzee basi mwenyewe ameshuka na mwenyewe akajilaza. Na
Haya, leo Barzanji hapa anatuambia matukio, ndoto. Mwezi wa kwanza alikuja nabii fulani akasema kitu fulani, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tisa, na wakati mama yake mtume amepigwa na uchungu, wakaja kina Asia, kina Mariamu, Mahurul Ain. Maneno haya uongo mwingine wa Barzanji. Wote hao ni watu wa maulidi hao. Kisha vile vile akaja mwingine akatwambia mtume alipokufa malaika wote wakapiga laini kutoka nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba. Huu ni uongo mwingine vile vile, na huyu ni mtu wa maulidi vile vile.
Wakati ilipofika sasa siku ya mtume anakufa, Israil malakul maut anakuja katika nyumba ya mtume. Sasa ndugu yangu Muislamu, roho ya mtume inatolewa, inatolewa kwa utaratibu. Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba. Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba. Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba.
Halafu vile vile akaja mtu mwingine wa maulidi akatwambia kuna mtu alikufa akafufuka akakaa kitako akapiga shahada tena. Huyo ni mtu wa maulidi vile vile, na huo ni uongo mwingine vile vile.
Katika mchumwalo msilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwiza akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili.
Kisha akaja mwingine akatwambia kwamba mzee alikuwa anatoka mwenyewe kwenye jeneza anaingia kwenye mwanandani, na huo ni uongo mwingine wa mtu wa maulidi.
Basi kuambia kwa uhakika ni kama hagusi, yeye mwenyewe waenda. Watu walikuwa hawamsukumi, yeye mwenyewe amepita na akaingia kwenye mfuko na yeye mwenyewe akajilaza mwenyewe. Yeye mwenyewe amejilaza.
Sasa miuongo kama haya yote yanatulazimisha sisi kuwabainishia Waislamu, jamani, hao watu mliokuwa nao tahadharini nao. Mwenyezi Mungu anasema Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mungu na muwe pamoja na wakweli. Tafuteni watu wa kweli muwe nao, hawa waongo. Haya na mauongo yako wazi kwa ushahidi kabisa kwamba hawa ni watu waongo. Mwenyezi Mungu anasema achaneni nao, wakunu ma'as sadiqin. Hii aya imo katika Suratu Tauba, kuweni pamoja na wasema kweli, msiwe pamoja na waongo. Ndiyo maana yake. Kuna bwana mmoja juzi namsikia anazungumza kama alivyokuja Alhatimi kuleta ile shubha kule kwenye abdukal miskinu yarju mpaka kufika kwenye ya ghayathi ya maladhi fi mulimmatil umur.
Mtu mmoja alisoma beti akazielewa vibaya, anasema akinukuu maneno yaliyoandikwa na bwana mkubwa Jaafar al-Barzanji, anta lirrusuli khitamun anta lilmaula shakuru abduka almiskinu yarju fadlaka jamma alghafir. Sasa huyu bwana katika tafsiri ambazo alizokuwa akitafsiri ni tafsiri ambazo zimekosa utulivu wa kiilmu, utulivu wa kimaarifa, utulivu wa kiakili na hata utulivu wa kimwili pia umekosekana katika mazingira kama haya.
Asije akafikiria kwamba hatujamsikia. Tumemsikia, na baada ya kikao hichi tunamwanza yeye. Shubha alizokuja nazo, mwenziwe kashaka pembeni, yule hainuki tena. Yule alifikiria masahara kwenye kuizungumza Barzanji. Barzanji inasomwa, akafikiri maskhara maskhara, tukimwambia pana shirki hapa pana bid'a. Sasa hivi kashalala chini, kashakaa pembeni. Yalaiti angelitusikiliza pale mara mwanzo tulipomwambia usilete ubishi. Sasa kuna mmoja naye namsikia anakuja vile vile alivyokuja huyu bwana nani huyu Alhatimi, kaja kwenye abduka abdu ina maana ngapi? Tumemsikia naye ni muongo vile vile, na insha Allah baada ya kikao hichi tunakuja kumjibu yeye moja baada ya moja katika matalbisi aliyoyaleta. Muongo huyu naye alikuja akatudanganya mwaka uliopita, na huyu naye ni mtu wa maulidi. Hapa tunataja mauongo yaliyomo, jamani, lazima tubainishiane haya. Tulipokuwa tunamjibu mmoja katika mashehe aliyekuwa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliposema ukisema haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa maana halilu halilu la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah. Halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Tulipokuwa tunamjibu hawa wakatumwa na shekhe huyo, alikuja akawaambia watu, jamani ye, neno hili haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah. Kisha akenda akasoma kwenye mtandao kwenye Wikipedia huko kwamba eti inasema haleluya maana yake ni la ilaha illallah. Kwanza kasoma kimakosa huko kwenye Wikipedia kumeandikwa haleluya maana yake ni sabihullaha, mtukuzeni Mungu, sio la ilaha illallah. Akasoma kimakosa kwanza, akadanganya watu. Haleluya anasema ibaratun ibraniya, hili ni ibara, hili ni neno la Kiibrania, muallafatun min kalimataini, liloungana kutokana na maneno mawili, fi lughati libraniyati, katika hiyo lugha ya Kiebrania yamechukuliwa maneno mawili yakaundwa, ndo likapatikana haleluya. Neno la kwanza akaandika hapo kama unavyoona, alula, neno la kwanza bilibraniyati, akatia kwenye bracket, akaonyesha kwamba neno hili Kiibrania linaandikwa hivi kama unavyoona hapo kwenye bracket. Kisha akatia kwenye bracket ya pili akasema almaana, maana yake hilo neno la kwanza sabihu, yani hii ni fi'li amri kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, leteni tasbihi, au unaweza kusema tukuzeni, mtukuze. Nani atukuzwe? Tunamsubiri mbele kutajwa. Kwa hivyo hili neno la kwanza. Wathania, na neno la pili akatia tena kwenye bracket akaandika bila ibrania, neno hili Kiibrania linaandikwa hivi, akaonyesha hivyo linavyoandikwa hapo. Baada ya hapo ndo akaweka bracket ya pili akionyesha kwamba almaana, maana yake hilo neno la pili, ismu rabbi, hili ni jina la Mola. Kwa hivyo neno la kwanza sabihu, neno la pili jina la Mola unaliweka pale mbele, yani sabihu rabba, mtukuzeni Mola. Ndio maana unasikia Wakristo wanasema Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kisha anasema amen. Ile haleluya ile maana yake atukuzwe Mungu. Kwa hiyo ndio maana Wakristo wanakuja na maana ile. Kwa hivyo kilichoandikwa katika Wikipedia, ambapo ndipo alipokuwa anasoma huyu bwana, ni chengine. Yeye akaja akatwambia Maana ya pili, wal maana thani, maana ya pili iliyoandikwa akasema la ilaha illa Allah. Hii ni khiana katika ilmu. Ndugu Yusuf, mche Mola wako tabaraka wa taala.
Sasa nini haleluya maana yake ni nini? Sikiliza sasa haya maneno, na alafu baadaye nitakuwa nimetanguliza kwa beskeli ya miti, alafu nasubiria baadaye nije nijishindilie msumari wa kichwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunaposema haleluya ni nini? Ibaratun ibraniya muallafatun min kalimataini fi lughati alibraniya.
Tayyib.
Tunasema unaposema haleluya ni ibara iliyoambatana na maneno mawili, tena maneno hayo katika lugha ya Kiibrani. Alula, neno la kwanza katika hayo maneno ya tafsiri ya neno haleluya bil ibraniya kwa lugha ya Kiarabu.